Kwenye masuala ya stakabadhi ghalani, kuna mazao ambayo bado hayajaingizwa, lakini kama mazao yale yamelimwa kwa kiasi kikubwa na wakulima wamevuna sana, wenyewe kupitia halmashauri zenu, kupitia vyama vyenu vya ushirika, mnaweza kuamua mkaweka ghalani, mkatumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mpaka mwaka jana mbaazi haikuwemo kwenye stakabadhi ghalani, lakini mwaka huu kwa sababu wamevuna sana, wakaamua kuiweka, wakavuta wateja wanunuaji kwenye mfumo wetu, bei ya mbaazi imekwenda juu. Kwa hiyo mkikubali kununua au kuuza kupitia mashambani, kupitia kwa madalali wanaokuja mashambani, siku zote hamtavuna bei kubwa. Lakini mkienda kwenye vyama vyenu vya ushirika, bei ya mazao inakuwa kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakuja kushindana pale mbele ya kila mtu. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini la pili, viongozi na nyinyi. Viongozi na nyinyi, acheni kuweka vikwazo unapofika wakati wa mauzo ya mazao kwa wakulima. Kuna vijikwazo, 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 mkulima hajui aende wapi, anayemtegemea ana vikwazo, hajui aende wapi, mazao yanadorora. Kwani waombe sana tujipende na tupende wengine. Sawa ndugu zangu?